Jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Morogoro Paul Ngwembe amesema pamoja na kuwepo idadi kubwa ya mashauri yanayokaa muda mrefu bila kutolewa maamuzi, changamoto nyingine ni mrundikano wa watuhumiwa mahabusu, akisema kufikia Oktoba 11 mwaka huu 2021 gereza la Morogoro lilikuwa na jumla ya wafungwa na mahabusu 560, wakati uwepo wa gereza ni kuhifadhi wafungwa na mahabusu 218 pekee.
Kama mtuhumiwa ametuhumiwa 2012 mpaka leo 2021 yuko ndani, huyu si mfungwa tayari? Na ameshafungwa na hicho anatakiwa kuachiwa, maana ameshamaliza na kifungo. Ni vizuri tukajiweka kwenye nafasi ya yule mtuhumiwa, sisi wenyewe tunaofanya kazi hii.
Ucheleweshaji wa kesi zinazokaa muda mrefu bila kutolewa maamuzi ni suala linaloelezwa kukatisha tamaa baadhi ya wenye uhitaji.
Mteja anaweza akaamua akaanza kutangatanga, akajaribu kwa wakili huyu na huyu, akidhani kubadilisha labda wakili kutamsaidia kesi yake ikasikilizwa kwa wakati.
Mpaka wanaahirisha kufuatilia haki zao, wanaenda kwenye sehemu zingine ambazo sio za haki.
Nao wakazi wa Morogoro wamesema kuepuka gharama kufuatilia kesi kwa muda mrefu katika mhimili huo wa mahakama, wengi wao hulazimika kuachana na mhimili huo na kwenda moja kwa moja kwa viongozi wengine wa serikali.
Ziko maeneo tofauti tofauti, kwa hiyo namchukua mtu muda mwingi kutoka mahakama moja kwenda sehemu nyingine.
Ile usumbufu wa nenda rudi nenda rudi ndio unaopelekea mpaka mtu anaamua kukata tamaa, lakini wakati mwingine pia gharama ambazo anatumia.
Uwepo wa kituo jumuishi cha utoaji haki mkoa wa Morogoro kinachojumuisha mnyororo mzima wa masuala hayo ya kisheria kinatazamiwa kupunguza changamoto hizo, ambapo kutakuwa na urahisi kwa wenye uhitaji kupata huduma sehemu moja.
Yale ambayo kwa kweli yana mtizamo wa kisheria tutakuwa tunawahamasisha waje kwenye sehemu ya haki ili muweze kutafasiri vizuri juu ya haki ambazo watu wanavutana. Wanapenda sana wananchi wetu kwenda kwenye procedure za kiutawala, na wakati mwingine wanapoona viongozi wapya wamekuja.
Hayo yanakuja katika kikao cha kuweka mikakati ya utendaji wa Mahakama Kuu, kituo jumuishi cha utoaji haki mkoa wa Morogoro, miongoni mwa vituo sita vilivyokwisha zinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu Oktoba 6 mwaka 2021. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hussein wa Star.